الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، التقينا مرة ثانية في هذه الليلة، ليلة 20 من شهر شوال سنة 42 و400 بعد الألف من الهجرة، في هذا المكان المبارك، والغرض منه التعلم والتعليم. ونسأل الله تعالى يوفقنا لما يحبه ويرضى، ويرزقنا الإخلاص في العمل، إنه هو القادر على ذلك. Tumekutana katika mara nyingine katika usiku wa tarehe 20 ya mwezi wa Shawwal, ambao ni mwaka wa 1442 Hijiria. Makusudio na malengo ya kukutana kwetu ni at-taallum, kujifunza, kadhalika at-ta'lim, kufundisha. Na katika mambo makubwa ambayo walikuwa wakiyasisitiza maulama hapo zamani na hadi leo katika milango ya ilmu ni mlango wa adab, mlango wa kujifunza adab, adabu za kutafuta ilmu. Na wanawachuoni katika kulirahisisha hilo wakaandika vitabu mbalimbali ambavyo vitamsaidia msomeshaji na msomaji, anayejifunza na anayefunza, kuelekeza watu katika njia ya sawasawa katika adabu za Kiislamu, ili thamara ya ilmu ipatikane, yani matunda na natija ya ilmu. Ilmu ina thamarat, na ilmu yenye thamara iliyo nzuri ni ile alilmu nafi', ilmu yenye kutoa manfaa, ilmu yenye manfaa ambayo aliyeibeba elimu hiyo anakuwa ni mtu ametakhallaq na adabu za Kiislamu. Sheikh Bakr Abu Zaid, Sheikh Bakr ibn Abdullah Abu Zaid rahimahullahu ta'ala, katika kitabu chake Hilyatu Talibil Ilmi ambacho amekisherehesha Sheikh al-Allama al-Faqih Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, akakiita Sharhu Hilyati Talibil Ilm. Mwanzoni mwa kitabu chake amesema laqad tawaradat mujibatu ash-shar'i ala anna at-tahalli bimahasin al-adab wa makarim al-akhlaq والهدي الحسن أو والهدي الحسن والسمت الصالح سمة أهل الإسلام. Sema wallahi, hakika yamekuja yenye kuwajibisha katika sheria juu ya kwamba mtu kujipamba na tabia njema na adabu njema, na mtu kujipamba na tabia tukufu na mwenendo ulio mzuri, mtu kujipamba na tabia njema Ni alama ya watu Waislamu, ni alama ya Waislamu, ni alama ya watu wa Uislamu, yani alama ya Waislamu. Kwa hiyo mtu kujipamba na tabia hizi akawa anasifika nazo ni alama miongoni mwa alama za Waislamu. Waislamu wao husifika kwa tabia njema. Wa anna al-ilma wa huwa athmanu durratin fi taji ash-shar'i al-mutahhar la yasilu ilayhi illa al-mutahalli biadabihi. Akaendelea akasema na kwamba elimu, na hiyo elimu ni katika zile lulu zilizo na thamani zaidi. Huwa athmanu durratin, ni katika zile lulu zilizokuwa na thamani zaidi. Fi taji shar'i al-mutahhar, katika lile taji la sheria yenye kutaharishwa. Hiyo elimu la yasilu ilayhi illa almutahalli biadabihi, hataweza kuifikia hiyo elimu ila yule mwenye kujipamba na adabu zake. Elimu ambayo ndiyo taji, ndio kama crown, kofia la kifalme lililoko katika kichwa na sheria, kichwa cha sheria ya Uislamu iliyotaharishwa. Hiyo elimu hawezi kuipata na kuifikia ila yule ambaye amejipamba na adabu za huo Uislamu au adabu za hiyo elimu. Almutakhalli an afatihi, yenye mwenye kujitakasa, kujiepusha na balaa za hiyo ilmu. Kuna afatul ilm, na hii inaitwa jinasu naqis. Kule anasema almutahalli biadabihi, almutakhalli an afatihi, kwa sababu kuna at-tahliya wat-takhliya. Kwa hiyo at-takhliyatu wat-tahliya. At-takhliya ni kujitakasa na zile afat, kujitakasa na mapungufu na tabia mbaya na safasifu al-umur, mambo duni ya kutwezwa, ukajipamba na makarim al-akhlaq. Kwa hiyo kuna at-takhliyatu wat-tahliyatu, kama ilivyo dawa as-salafia katika misingi yake ni kutakasa na kusafisha na kupamba. Kwa hiyo mtu hawezi kupata elimu ila ajipambe na ajitakase. Walihadha anaha alulamau bilbahthi watanbih, na kwa sababu hii basi wakatilia umuhimu hizo adabu, wakazipatiliza hizo adabu maulama kwa kuzifanya bahthi na kufanya tanbih, kuwatanabaisha watu. Wa afraduha bitalifi, na wakazipwekesha kwa kutunga vitabu maalum, kwa tungo vikawekwa vitabu maalum kwa ajili ya jambo hili tu la adab. Imma ala wajhi al-umumi likafati al-ulum, imma kwa njia ya ujumla au njia ya kuenea katika elimu zote, kwa ajili ya elimu zote, au ala wajhi al-khusus, au kwa njia ya kuhusishwa, kaadabi hamalati al-Qur'an al-Karim, kama vile vitabu vilivyoandikwa kuhusu adabu za wenye kuibeba Qur'ani tukufu. Vipo vitabu vimeandikwa vingi tu, na miongoni mwa hao walioandika ni al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, na ametanguliwa na wengineo katika mlango huu. Wa adabi al-muhaddith, na kuna ambao wameandika vitabu kuhusu adabu za mtu wa hadithi, wapokezi wa habari. Wa adabi al-mufti, wa adabi al-qadhi, wa adabi al-muhtasib, wa hakadha. Vitabu vimeandikwa kuhusiana na masala ya adabu za muhaddith, imma kwa ifrad au kwa kupekeshwa, ikawa kitabu maalum kimeandikwa, au vikaandikwa vitabu hivi, au vikaandikwa masala haya ndani ya vitabu. Kabla ya kuandika maudhui nyingine kwenye kitabu hicho, akaanza na masala ya adabu ya adabu almuhaddith, au wengine wakaweka mwisho kama ilivyokuja katika Tadribu Rawi ya al-Imamu As-Suyuti ambaye anasherehesha kitabu At-Taqrib cha al-Imamu An-Nawawi.
Hivyo hivyo katika masala ya al-ifta, adabu al-mufti, masala ya qada, adabu al-qadhi, masala ya hisba, mambo ya hisba, masala al-amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar, kwa ikaja masala adabu ya al-muhtasib na mfano wa hivyo. Wa shanu huna fi al-adab al-amma, na shani hapa, yani jambo lilivyo hapa ni kuhusu adabu za watu wote. Liman yasluku tariqa at-ta'allum ash-shar'i, kwa yule ambaye anafuata njia ya kujifunza katika elimu ya kisheria. Kwa hiyo wataingia watu wote, kila anayetafuta ilmu, maadamu ilmu hiyo ina mafungamano na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, adabu hizi zitamhusu. Kwa hiyo ataingia hapo almuallim walmutaallim na mengineyo, na kila ambaye anahusika na hilo. Waqad kana alulama as-sabiqun yulaqinuna at-tullaba fi hilaq al-ilmi adab at-talabi, na hakika walikuwa maulama waliotangulia wakiwafundisha wanafunzi katika halaka za ilmu, katika vikao vya ilmu na maduara ya ilmu, wakiwafundisha adabu za kutafuta ilmu. Kisha akasema yeye mwenyewe, wa adraktu khabara akhiri al-iqdi fi dhalika fi ba'd halaqati al-ilmi fi al-masjid an-nabawi ash-sharif, nimelidiriki au nimediriki habari ya muongo wa mwisho, ile miaka kumi kumi, kila miaka 10 ni muongo mmoja. Sasa yule muongo wa mwisho katika baadhi ya halakati za ilmu katika msikiti mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idh kana ba'd almudarrisina fihi yudarrisu tullabahu kitab az-Zarnuji, wakati walipokuwa baadhi ya wasomeshaji katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wanasomesha wanafunzi wao, wanawasomesha wanafunzi wake kitabu cha al-Imam Az-Zarnuji ambaye amefariki mwaka 593 Hijiria. Kitabu chake maarufu kinajulikana kwa jina la Ta'limul Mutaallimi Tariqa at-Ta'allumi, Ta'limul Mutaallimi Tariqa at-Ta'allumi, kumfundisha mwenye kujifunza njia ya kujifunza. Ameandika kitabu hicho al-Imam Az-Zarnuji alifariki mwaka 593, ameandika kitabu chaitwa Ta'limul Mutaallimi Tariqa at-Ta'allumi, kumfundisha mtu anayejifunza ilmu njia ya kujifunza. Ni kitabu maarufu, kimejaa humu madukani na watu husomeshwa katika madaris. Kuyasema amewakuta baadhi ya mashekhe na waalimu wakiwasomesha wanafunzi kitabu hiki ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha almuallif yeye mwenyewe katika alhashi akasema haya, tubi'a mirara, kitabu hiki kimechapishwa mara nyingi. Wa huwa maa ifadatihi, na kitabu hicho pamoja na kutoa kwake faida, kina faida wa huwa maa ifadatihi fihi ma yaqtadi at-tanabbuh, kuna ndani yake lile ambalo linapelekea mtu kutanabah. Falyu'lam, basi hili lifahamike. Kuna mambo mengi hayako sawa pale, kuna baadhi ya mambo mengine si katika adab, hayako sawa, baadhi nyingine shatahat fulani hivi. Kwa hiyo mtu atanabahi juu ya hili, lakini kitabu kimekusanya adabu kwa talibi ilm, kwa sababu kimewekwa kwa ajili ya kumfundisha mwanafunzi njia ya kujifundisha. Na haya ni katika mambo yanayohitajika sana katika wakati wetu huu. Mambo haya yanahitajika sana katika marakizi zetu na maahidi zetu, katika vyuo vyetu. Haya ni mambo yanahitajika. Mabalaa na mitihani, balaya na mitihani mingi inakuja Baada ya watu kuyapuuza mambo haya, kuna baadhi ya watu wanaona kwamba haya ni mambo ya kisufi, usufi usufi hivi, hayana maana yoyote, hayana uzito. Adabu ya tosha, mpe salamu alaikum, alaikum salam, basi tosha. Huyo sawa tu, mwalimu na mwanafunzi sawa tu, hakuna masala ya kumnyenyekea mtu na hakuna vitu kama hivyo, usufi tu. Yani kuna watu wanaona vitu kama hivyo, bali wakati wa ujasiri wanafunzi kwamba wewe wajua, jua wewe, pengine kahifadhi juzuu zake 15, juzuu 20, au kahifadhi Qur'ani au vitabu kadhaa, ajua jua kidogo nahwu, atiwa ujasiri mwanafunzi kwamba wewe wajua, wewe shekhe wewe. Mwanafunzi naye anafura pale, ajiona kwamba kweli mimi nimekuwa shekhe, kwa sababu hata shekhe wangu mwenyewe kaniambia mimi shekhe fulani, wewe hakuwezi, wewe una elimu nyingi. Au shekhe akatiwa ujinga na wanafunzi wake, wanafunzi wakampamba wakamsifu kwamba wewe mashaallah, wewe kiboko bwana, mimi sijaona bwana, kuna mtu akuweza wewe. Na shekhe anaona kwamba kweli, kwamba ndio hivyo basi, kweli hata mimi sijaona. Kwa hiyo katika mambo ambayo yamekosekana kwa kiasi kikubwa katika zama hizi ni adabu za kutafuta ilmu. Watu hawana adabu katika utafutaji wa ilmu. Nikisema adabu, maana yake ni pana sana kama tutakavyoona, tofauti na wanavyofikiria baadhi ya watu. Na tutakapokuwa tunafikiria adabu ni katika masala ya kutumwa, utumwa wa huyu katumwa kwenda huku akakubali au asikubali, tukazifunga adabu katika mlango huo tu, yani masala ya kumtumikia shekhe tu ndio ikawa ni adabu, mingine si adabu. Ukamheshimu yule anayekusomesha tu, mwingine yote umuheshimu, ukaona kwamba ndio adabu. Tukifunga mambo haya katika mlango huo tutakuwa tukosea sana. Masala ya adabu ni mambo muhimu sana, na mlango wake ni mpana. Na wallahi kama una adabu katika jambo la ilmu, huwezi kupata manufaa na ilmu ulionayo, wala watu hawatanufaika na elimu yako, hata kama wakikupamba wenye kukupamba. Wa in aftaka wa aftauka wa aftuka, lakini bado utabaki kuwa na kasoro kubwa kabisa katika jambo la ilmu. Hao tunaowasoma habari zao tukawasifu, na Allah alivyoweka kabul katika ilmu zao na baraka katika muallafati zao, hakuna kilichowainua zaidi ya adabu. Allah subhanahu wa ta'ala amewainua wao kwa kuwa wamefuata njia za ilmu na wakachunga adabu zake. Sasa haya ni mambo ya kunasihiana sisi tulabu ilm, kwamba kuna kitu hiki cha maana, kitu cha muhimu ambacho tunakikosa sisi. Pengine tukamaliza umri wetu na juhudi kubwa katika kusoma, lakini tumekosa adabu. Alafu unakuja kujiuliza, kwani huyu na huyu hawa si sawa tu? Mbona huyu yuko hivi, huyu yuko hivi? Naam, hata matunda ndivyo yalivyo katika mti. Yanaweza kawa matunda ya aina moja, mti huu uko hapa na huu uko hapa, ukapandwa siku moja, mbolea ile ile, ardhi ni ile ile, maji ni yale yale, yusqa min ma'in wahid, lakini ikawa matunda yale kuna ikhtilafun fil ukul. Na hivi ndivyo alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'in wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwanin yusqa bima'in wahid wa nufaddilu ba'daha 'ala ba'dhin fil ukul inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun. Kuna katika ardhi, wa fil ardi qita'un, Mutajawiratun, kuna katika ardhi vipande vya ardhi vyenye kusuhubiana. Ardhi hii na hii zimesuhubiana, ziko pamoja mahali pamoja, ukanda mmoja. Wa fil ardi qita'un mutajawiratun, kuna katika ardhi mapande katika ardhi yenye kusuhubiana. Kisha wa jannatun, na mimea katika mazao, yani kama vile nafaka na mizabibu, wa inab wa nakhil, tena khil sinwanun wa ghairu sinwan, iliyoota hali ya kuwa iko pacha na ambayo si pacha. Yusqa bima'in wahid, yakawa inanyeshelezwa mimea ile ikawa inanyeshelezwa kwa maji ya aina moja, yote maji ya mvua yamemiminika pale. Lakini wanufaddilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul, tukafadhilisha baadhi yake kwa mingine juu ya baadhi nyingine katika ladha. Chungwa hili limezaliwa na mti huo huo mmoja, tawi moja, hili tamu, hili ngwadu. Hadha hulun wa hadha hamidh, hili tamu na hili ngwadu. Hivyo hivyo maembe, hivyo hivyo mizabibu, hivyo hivyo utakuta kuna tofauti. Hata wanadamu pia wanaweza kuzaliwa kutoka kwa baba mmoja mama mmoja, yusqa bima'in wahid, lakini wanufaddilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul. Kwa hiyo katika masala ya ilmu inaweza ikawa hivyo, na ndio maana watu wanaingia wengi, na mara nyingi husema maneno haya, watu wakaingia makundi kwa makundi kwenye kutafuta ilmu, wakakaa. Wewe umesoma miaka mingapi? Ah, mimi nimesoma miaka 10. Na wewe miaka mingapi? Miaka 10. Lakini ikawa miaka 10 ya huyu ni kama miaka 100 ya huyu, au miaka 10 ya huyu ni 20 ya huyu, tofauti kabisa. Kwa sababu alqulubu awdiya, hizi nyoyo hizi ni kama majangwa, mabonde makubwa. Kuna watu wamepewa nyoyo zao vidogo, vinyoyo, moyo kijimoyo kidogo hivi, yani kijiakili chake kidogo, na mwingine akapewa akili kubwa. Hivi ndio Allah anavyogawa. Hii ni riziki. Lakini kubwa zaidi katika hayo, katika jambo la ilmu, ni mtu kulazimiana na adabu za ilmu, ndio ile thamara ya ilmu. Kwa hiyo mtu anaweza akapewa elimu nyingi, elimu nyingi kweli kweli, isiwe na manufaa, haimnufaishi yeye wala umma hunufaiki na elimu yake, kwa sababu zimekosekana adabu. Tunatanguliza kuyasema maneno haya ili tuyajue. Kwa wale ambao wamefunga safari za kusoma, wakiona kwamba haya hawayawezi, hizi adabu zilizotajwa wao hawaziwezi, basi watafute shughuli nyingine za kufanya, watapoteza muda wao na umri wao. Kwa hiyo twasema haya, usije ukasema mbona mkutuambia mapema kama mambo yako namna. Na ndio maana sisi katika utaratibu wetu wa kusoma, kila tunapofungua munasaba huu wa kufungua chuo chetu, maahadi yetu hii, tuyatanguliza maneno haya, ajue mwenye kuyajua. Kisha ajua hayo, alafu atayatabiki yeye. Lakini mtu akiona kumbe ndio hili, siwezi kupata elimu ila kwa hili, lazima niwe hivi, mimi hili siliwezi. Kaangalia shughuli nyingine, kuna watu wataka kilimo huko, kuna watu wataka uvuvi, kuna watu wataka usafirishaji, kawe dereva, kawe hivi. Kaangalia shughuli nyingine, hili hutaliweza, hili lina taratibu zake. Na katika haya tutakayosoma utaona kuna mambo ambayo adabu zake ni baina yako wewe na huyo aliyekuumba subhanahu wa ta'ala. Lazima ulazimiane na hizo adabu. Yeye ndio anayetoa hiyo ilmu. Kwa hiyo kuna mambo ukiyakosa hakupi, na akikupa basi hufanikiwi. Na kuna mambo yanayofungamana baina yako wewe na hao wanaokusomesha, na kuna mambo mengine yanayofungamana baina yako wewe na wale unaosoma nao, zumalauk, wanafunzi wenzako. Na kuna ambayo yanafungamana na kabla, kuna ambayo yanafungamana na nafsi yako wewe mwenyewe, na kuna ambayo pia vile vile yanafungamana na awamu nas, Na kuna ambayo yatafungamana na wale ambao wako chini yako kiilmu, ambao utawafundisha wewe, wanahitajia kutoka kwako. Kwa hiyo haya yote takiwa wewe uyafahamu. Na wanaochuoni wamefanya juhudi, magassaru fi hadha albab, hawakuzembea katika mlango huu, wakaleta mambo mengi mengi ya kujifunza. Ikabakia ni wewe tu sasa msomaji uangalie kitu gani umekikosa ukipiganie. Kwa hiyo mafunzo haya yamewekwa. Sheikh anasema fa'asa an yasila ahlu alilmi hadha alhabl alwathiq alhadi alaqwam liaqwam tariq, huenda wakafikia watu wa ilmu kwenye kamba hii iliyo madhubuti yenye kuongoza njia iliyo sawasawa iliyonyooka. Fayudraja tadrisu hadhihi almadda fi fawatih durusi almasajid, ikaingizwa, huenda kukaingizwa kusomeshwa mada hii katika mianzo, katika ufunguzi wa darasa za misikitini. Imefanyika haya ili kutarajiwa ya kwamba mada hizi zitaingizwa katika mianzo na ufunguzi za darasa za misikitini, wa fi mawadi dirasati an-nidhamiyya, na katika mada za masomo ya nidhamia, yani wale wanaosoma kwa mtindo wa nidhamu kama vile ibtidaia, kisha al-i'dadiyya au mutawassita, kisha thanawiyya. Basi ziingizwe mada hii katika hizi katika usomaji. Wa arju an yakuna hadha at-taqyid fatihata khairin fi at-tanbih ala ihya'i hadhihi al-madda, na natarajia kuwa taqyidihi qaidihi niliyoifanya hapa maandishi haya kuwa ni ufunguzi wa kheri katika kutanabahisha juu ya kuhuisha mada hii allati tuhadhibu taliba, mada ambayo inamtakasa na kumsafisha mwanafunzi, watasluku bihi aljadda, na mada hii ambayo itampeleka mwanafunzi kwenye njia ya sawa, fi adabi talabi wa hamli alilmi, katika adabu za kutafuta na kuibeba ilmu, wa adabihi ma'a nafsihi, na adabu yake yeye mwanafunzi pamoja na nafsi yake, wa ma'a mudarrisihi, na adabu pamoja na mwalimu wake, wa darsihi, na darasa yake, wa zamilihi, na mwenzake mwanafunzi mwenzake rafiki yake, wa kitabihi, na adabu zake pamoja na kitabu chake, wa thamarati ilmihi, na matunda ya ilmu yake, wa hakadha fi marahili hayati, basi jambo kama hivyo katika vipindi na hatua za uhai wake. Fa ilaika hilyatan tahwi majmu'ata adab, basi kama tana chukua kipambo hiki ambacho kimekusanya mkusanyiko wa adab, na kusudia kitabu chake hiki. Nawaqidhuha majmu'atu afatin, kinyume chake kusema nawaqidhuha ay dhidduha au addaduha, vile vinyume vyake majmu'atu afat, ni mkusanyiko wa mabalaa. Haya tunayataja hizi ndio adabu, wewe shikamana nazo, na kinyume chake ujue hilo ni balaa la kukuangamiza wewe. Fa idha fata adabu minha, itakapofutu ikakosekana adabu moja katika hizo, iqtarafa almufarritu afatan min afatihi, atakuwa amechuma yule mwenye kuzembea balaa miongoni mwa mabalaa yake. Ukizembea tu ukaacha moja katika adabu, basi utakuwa mfano umekosa adabu fulani, basi ujue kwamba kwa kuikosa hiyo umechukua kinyume chake. Hakuna kwamba sina hii wala hii, la, kama huna hili una lile. Famuqillun wa mustakthirun, basi atakuwa imma ni mwenye kufanya uchache katika hilo au mwenye kufanya wingi. Wa kama anna hadhihi aladab darajatun sa'ida ila sunnati falwujub, na kama vile ambavyo adabu hizi ziko katika daraja nyingi, ziko zenye kupanda kwenda kwenye sunna, kisha kwenye wajib, yani kuna adabu nyingine za wajib, nyingine ni sunna. Fanawaqidhuha darakatun habita, Basi na hivyo hivyo kinyume chake ni darakat, yani kwa maana kwamba ni tabaka za chini zenye kushuka ila alkarahati fatahrim, kwenda kwenye umakuruhu mpaka kwenye uharamu. Wa minha ma yashmalu umuma alkhalqi min kulli mukallaf, na kuna katika hizo adabu ambazo zinawakusanya viumbe wote, kila mukallaf, kila ambaye anakalifiwa na sheria, adabu hizo zinamhusu. Wa minha ma yahtassu bihi talibul ilm, na kuna katika hizo ambazo atahusika nazo talibul ilm. Wa minha ma yudraku bi darurati ash-shar'i, kuna katika hizo ambazo hufahamika kwa ulazima katika sheria, yani ni jambo ambalo kila mmoja analijua kwa ulazima wake. Wa minha ma yu'rafu bitab'i, na kuna katika hizo adabu ambazo hujulikana kimaumbile, kitabia. Wayadullu alayhi umumu shar'i, na ufahamisha juu yake ujumla wa sheria. Min alhamli ala mahasin aladabi wa makarim alakhlaq, katika kujipamba kubeba tabia njema na akhlaqi zilizotukufu. Walam a'ni listifaa, na mimi sikukusudia kutimiza adabu zote, kuzitaja zote, sikukusudia kufanya hivyo. Lakini siyaqataha tajri ala sabili darb almithal, lakini ule mchungo wake na kutiririka kwake, mkokoto wake tulioleta pale unapita juu ya njia ya kupiga mifano. Qasidan dalala, hali ya kukusudia kufahamisha ala almuhimmati, juu ya mambo yaliyo muhimu. Tunakusudia kutaja yale mambo muhimu tu, hatukukusudia kuyataja yote, ni mengi, hatuwezi kuyataja yote. Fa idha wafaqat nafsan salihatan laha tanawalat hadha alqalila fakatharathu, itakapokuwa imewafiq hizo adabu, imewafiki nafsi yenye kusilihi kwa adabu hizo, basi inazichukua hizi chache ikazifanya kuwa ni nyingi. Wa hadha almujmalu fassalathu, na haya yaliyokuja kwa ujumla ambayo ni mujmal, ambayo hayakupambanuliwa, alafu nafsi ile ikaja ikayapambanua. Waman akhadha biha intafa wa nafa'a, waman akhadha biha intafa'a wa nafa'a, na atakayeshikamana na adabu hizo atanufaika na atanufaisha. Wa hiya bidauriha ma'khudhatun min adabi man baraka Allahu fi ilmihim, nazo kwa mzunguko wake adabu hizi ni zenye kuchukuliwa kutoka kwenye adabu za watu ambao Allah ametia baraka, amebariki katika ilmu zao. Wasaru a'immatan yuhtada bihim, na wakawa ni maimamu ambao hufuatwa. Jamaana Allahu bihim fi jannatihi, amin. Atukusanye sisi Allah pamoja na wao katika pepo yake, amin. Haya ameyaharir Bakr ibn Abdullah Abu Zaid tarehe 5 ya mwezi wa 8 Kiislamu. Mwezi wa 8 ni mwezi wa ngapi? Shaaban, kwa sababu Ramadhani ni mwezi wa 9. Pia aliandika katika mwezi wa Shaaban mwaka wa 1408, yani mwaka 88 ndio aliandika maneno haya. Farahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Miongoni mwa vitabu vilivyokuwa vimeandikwa katika mambo ya adabu talabil ilmi ni kitabu Al-Jami' cha Al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi. Wewe penda kukisoma kitabu hiki utapata faida ndani yake. Kitabu chetu Al-Jami' li adabi ar-rawi, li akhlaq ar-rawi wa adabi as-sami' cha Al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi Abu Bakr. Kadhalika kitabu chake Al-Faqih wal-Mutafaqih, kitabu chake pia maarufu kitabu hiki, kipitie kisome, kimechapishwa chapa nzuri ya mijaladi miwili sasa. Kitabu kingine ni hicho tulichokitaja mwanzo, Taalimu lmutaallimi tariqa taallumi cha Az-Zarnuji, kuna ndani yake baadhi ya vitu. Kadhalika Adabu Talab maarufu, kiko katika risala muhaqqaqa Tahqiq ambayo ni ilmi cha al-Imam Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala, Adabu at-Talab, kitabu kizuri. Kadhalika kuna kitabu chaitwa Akhlaqul Ulama cha al-Imam al-Ajurri, Akhlaqul Ulama cha al-Imam al-Ajurri. Kadhalika kitabu Adabu al-Mutaallimin li Suhnun, al-Imam Suhnun. Kadhalika الرسالة المفصلة لأحكام المتعلمين للقابسي katika mlango huu, sio? Kadhalika kitabu.